Kelele za watu kusema kwamba Makonda anaweza akawa mbunge anayefuata Arusha baada ya Gambo, zinaweza kuwa pia hizo kelele zinampelekea.
Ni haki ya kila mtu kuwa mbunge, hata ukitaka kugombea, hata mimi nataka nigombee.
Sijamaliza swali langu, kwamba kelele hizo huenda zinaweza zikapelekea wivu, kwamba mtu akahisi kuna mmoja anataka na nafasi yake.
Kwa mwanasiasa yote anaweza kusababisha hayo, akadhani nafasi yake inachukuliwa, lakini nasema ubunge sio wa mtu.
Makonda anaweza akawa mbunge.
Nimesema hivi, yoyote yule katika nchi hii leo ukimwacha tu labda makamu wa rais na mheshimiwa rais, yote anaweza kagombea ubunge mahali popote kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ukimtazama Makonda,
Kama Makonda anataka kuwa mbunge wa Arusha mjini, atulie basi, wakati ufike ataamua maamuzi yake. Lakini anachokisema kwa sasa hivi mbunge wetu ni Mrisho Mashaka Gambo, tutamheshimu kwa nafasi yake na yeye atimize wajibu wake kwa kuheshimu viongozi wenzake.
karakta za Makonda, anafiti kuwa mbunge wa Arusha mjini?
Kwa nini zimnyime? Ana sifa zote za kuwa mbunge, ana sifa kuwa mkoa, ana sifa kuwa kiongozi mwingine kwenye nchi. Mimi nadhani niseme tu kwamba kama hiyo nia anayo, atulie.
Ushawishi wake unatosha.
Ushawishi. Makonda ni mtu mwenye ushawishi wa aina nyingi. Kama unavyoona anayefanya Arusha, ushawishi huo ni mkubwa. Na kwa mwanasiasa yote inawezekana kivuli cha Makonda kinamtisha Gambo. Sasa naomba Gambo asistuke kwenye hilo. Nadhani Makonda hana nia ya kuwa mbunge, anafanya kazi yake kama mkuu wa mkoa. Kivuli hicho cha Makonda na anayafanya nisimtie ndugu yangu mdogo wangu pressure na sukari sasa ikapanda. Mambo haya bado.
Leo umekaa na Gambo, unamshauri nini mheshimiwa?
Awe mvumilivu, awe na subira, awe na upendo, awe na
Naomba umwambie Mheshimiwa Gambo anakusikiza hapa.
mimi nadhani namwombea tu Mheshimiwa Gambo, kaka yangu, mdogo wangu, kiongozi wangu. Tukae pamoja kama ndugu, tupendane, tushirikiane, tuheshimu nafasi za wengine, tushiriki kwenye vikao, tufanye pamoja, tuwe pamoja, kila mmoja ana nafasi katika ujenzi. Tunachokisema kwamba mheshimiwa mkuu wetu, mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini aendelee kuchapa kazi, nafasi yake bado ipo pale pale na bado ana nafasi kubwa tena ya kugombea, na katiba inamruhusu na ni swala la kidemokrasia. Isipokuwa tunataka kiongozi mwenye mahusiano na wenzake, kiongozi anayekukosoa.
Sawa, tupate tu ufafanuzi wa kwenye masuala ya kisiasa. Mfano tulimuona Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tulimuona Makonda akiwa mwenezi wa chama taifa, tumemuona Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Makonda akiwa mbunge wa Arusha atabadilika? Watu hawatoona utendaji au kiutendaji mbunge hana kashikashi za kule hizi tunazoziona.
Makonda nimfahamu mimi, Makonda ninaweza kumfahamu akiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na baadaye akatulia kidogo, akaja akarudi kuwa mwenezi, na kwenye mwenezi akapata bahati tena kuwa mkuu wetu wa Arusha. Sijaona badiliko lolote. Abdulbadilisha labda ni nguo, msimamo wake, tabia yake ya uongozi ziko pale pale. Hata alipokuwa mwenezi popote pale, msimamo wake wa Makonda ndio huo, ni mwazi, hajawahi kuficha jambo lolote. Sasa ni mtu wa aina hiyo, ni mtu ambaye anaguswa na maisha ya watu, anakero kuona changamoto za wananchi hazitatuliwi, na tunahitaji viongozi wa aina hiyo. Mimi nilidhani kiongozi ndani ya mkoa wetu wa Arusha wawe ni watumishi, wawe ni sisi wa bega kwa bega, na tukiheshimiana na tukijua kila mtu ana mchango kwenye maendeleo.
Kwa hiyo akiwa mbunge, pata picha, Makonda ni mbunge wa Arusha, atakuwa ni mbunge wa namna gani?
Ni mapema mno, ila atakuwa mbunge mzuri tu.
Kwa karakta zipi kwamba
Ni mtu ambaye atakuwa ana mahusiano. Unajua the way unavyomwona anakaa na viongozi wa dini, anakaa na viongozi wa mila, anakaa na madiwani, anakaa na watu mbalimbali. Nadhani atakuwa anafanya connection nzuri. Atatuunganisha sana na uwazi wake na ukweli wake. Wako watakaoumia, wale waovu wataumia tu, lakini watu wema watachapa kazi kweli kweli.
wataumiaje wakati wanasema mbunge hana meno, mbunge hana
Huwezi ukiwa mbunge, ukiwa bungeni ukifanya maamuzi kule, anachukua akishirikiana na wenzake na madiwani. Madiwani na mamlaka kumwadhimia mtumishi na ambaye anakwenda kinyume na utaratibu. Atakuwa anashirikisha, akaa na madiwani wake, kazi itakwenda sawa sawa. Lakini mimi nasema hivi, kwa sasa hivi mbunge ni Mrisho Gambo, akae na madiwani wake, ashirikiane na madiwani wake, asiwadharau madiwani wala wenye vitu wa mitaa. Kila mmoja ana nafasi katika ujenzi wa mkoa huu.
Kwa hiyo jimbo litakalompata Makonda litakuwa limelamba dume.
Haswa nasema atakapopatikana mwakilishi kama yeye, kama Mbunge kama Makonda, machachari, mtu anayependa kujichanganya na watu, mbunifu, jimbo litapiga hatua kubwa sana. Asiye mbinafsi, muwazi, mkweli, anayependa kushirikiana, jimbo litapiga kazi sana, litapiga hatua.